Naam, tusalie na masuala ya afya ambapo gharama ya matibabu inaweza kusalia jinamizi na haswa endapo utapatikana na ugonjwa ambao hauna tiba. Kwa wanaopatikana na magonjwa adimu, yani rare diseases, ama yale ambayo kutokana na hitilafu kwenye mfumo wa kinga mwilini yajulikanayo kama autoimmune diseases, basi changamoto zinazotokana na gharama ya matibabu ni haba kuliko yale yanayotokana na maradhi yenyewe. Gloria Milimu anaangazia changamoto hiyo ya gharama ya matibabu na jinsi marekebisho kwenye bima ya afya basi huenda yakasaidia wagonjwa kutokatiza shughuli ya matibabu.
Visa vya magonjwa yanayotokana na hitilafu kwenye mfumo wa kinga mwilini, yani autoimmune diseases, vinaendelea kuongezeka duniani na kusalia kuwa tishio kwa afya ya jamii. Maureen Muturi, mkazi wa jiji la Nairobi, ni mmoja wanaoishi na maradhi hayo ambayo husababishwa pale kinga ya mwili inapolenga tishu za mwili kimakosa. Alipatikana na ugonjwa wa fibromyalgia ambayo husababisha uchungu wa kupindukia mwilini, ukosefu wa usingizi, uchovu na vilevile msongo wa mawazo mwaka wa 2012.
Before the symptoms of fibro showed up, my right knee used to dislocate to the side. I started having pain, electric-like pain that would spread later.
Ugonjwa huu humhitaji mwathiriwa kutumia dawa za kupunguza makali ya dalili za ugonjwa huo ambayo humgharimu takriban 500,000 kila mwaka. Hali kadhalika, gharama ya vipimo ambavyo yeye huhitaji humgharimu angalau 250,000 kila mwaka.
If I've gone to a doctor and they want to rule out something, they'll do tests and then from there give me medication. That's like 40K a month. Then the next month, you have to be admitted. That's inpatient. You've spent six, 700,000 based on how long you have stayed in the hospital.
Japo kuwa amejihami na bima ya afya, yeye bado hulazimika kulipa huduma za afya kutoka kwa mfuko wake baada ya kuzidi kiwango ambacho bima yake humgharamia. Gharama ya matibabu imekuwa ikimkosesha amani moyoni tangu apatikane na ugonjwa huo. Hata hivyo, anasema kwamba endapo kungekuwa na mabadiliko kwenye kitita ambacho wao hupokea kutoka kwa bima tofauti za afya, hangekuwa anakumbana na tatizo la fedha kila wakati.
For example, if you're given a million for outpatient, trust you me, by May, it's over. So instead of putting clauses to shut us out, how about clauses that give us the opportunity to be able to take care of our health?
Mojawapo ya changamoto ambazo wagonjwa kama Muturi hukumbana nazo ni gharama ya juu ya matibabu, jambo ambalo mwenzake Farah Kalek anafahamu vyema. Kalek alipatikana na ugonjwa unaojulikana kama scleroderma ambayo huwa nadra sana na husababisha ngozi ya mwathiriwa kuwa ngumu na kukakamaa.
Currently, I am on supplements only, so you can say I'm maybe just about below 20K a month. But I do have a treatment that I need to go for every 2 years or maximum 2 years, but within a year, and that stem cell treatment, I need to go for that, which costs more than a million shillings.
Kampuni nyingi zinazotoa bima hudhibiti kiwango cha fedha ambazo wagonjwa kama wawili hawa hupokea. Sababu wanazotoa ni kwamba wagonjwa hawa hupokea matibabu kupunguza makali ya ugonjwa na sio kama wagonjwa wengine ambao hupokea matibabu kwa lengo la kupona. Sababu nyingine wao hupeana ni kwamba kudhibiti huko humsaidia mwathiriwa kutolazwa hospitalini na kugharamia ada ambayo huenda wakashindwa kulipa. Na kama biashara yoyote ile, wao pia huzingatia athari ambazo zinaweza kufilisisha biashara zao na hivyo basi kuwapa kiwango wanachoweza kumudu kama kampuni ya bima ya afya.
If they can allow the patients then to those who are able to purchase comprehensive insurance, because one of the advantages the NHIF insurance package has had for the patients who are on it is that they don't discriminate and call them pre-existing condition and limit their cover. But once you have the NHIF comprehensive cover, NHIF has been very kind. It actually allows the patients to get full treatment for as long as their cover is available without labeling them as pre-existing or such.
Hata hivyo, wataalamu wanashauri kwamba ipo haja ya marekebisho kufanywa ili bima kama hazina ya kitaifa ya bima ya NHIF kuongeza kiwango ambacho wagonjwa kama Kalek na Muturi hupata ili kuwasaidia kuendelea na matibabu kama wagonjwa wengine. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa ambayo imeandikisha historia ni